Kwingineko, mwanasiasa Walter Mongare wa chama cha Umoja Summit alishindwa kuelezea kamati ya kusuluhisha mizozo ya IEBC kuhusu jinsi alifuzu na kupata cheti cha shahada kutoka chuo kikuu cha Daystar. Mongare, ambaye cheti chake cha kuwania urais kilibatilishwa na IEBC kwa kukosa stakabadhi za digrii, aliambia kamati hiyo kwamba anasubiri hafla ya mahafali ambayo inatarajiwa kufanyika mwezi Novemba. Uamuzi wa kamati hiyo utatolewa tarehe 19 mwezi huu. Wakati huo huo, mwaniaji wa chama cha Thirdway Alliance Ekuru Aukot alikuwa mbele ya kamati kuishtaki IEBC kwa kumwondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Kulingana na IEBC, Aukot hakuwasilisha sahihi zinazohitajika kisheria. Kesi yake itaamuliwa baadaye hii leo. Naye Reuben Kigame alijitetea kwamba kama mtu anayeishi na ulemavu, IEBC ilimbagua kwa kumfungia nje. Kigame alinyimwa kibali kwa kukosa kuwasilisha stakabadhi zake kwa muda uliowekwa. Uamuzi wa kesi yake utatolewa tarehe 19 mwezi huu.
Event. It is not a graduation ceremony. When many relatives are ferried into town and buy very good flowers. A degree is a prescribed program of study.